Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Romy Jons, Juma Lokole pamoja na Zuchu. Romy Jons, brother wa Diamond Platnumz huyu, Juma Lokole pamoja na Zuchu. Kama tunavyofahamu, Juma Lokole pamoja na Zuchu wote kwa pamoja wameweza kutangaza kuondoka pale Wasafi, kila mmoja afanye mambo yake, ambako Zuchu ndo alianza kuandika barua nzito kweli kweli, lakini pia akadai kwamba kesi iko mahakamani kwa sababu Wasafi Media ina mbolo na sasa hivi ukipita kwenye mbao yake pale utakuta amefuta ile kwamba yeye ni msanii ambaye yuko chini ya WCB. Juma Lokole pia na yeye vile vile akaja akaandika kwamba wapenzi wangu wote, najua mnanipenda sana na mimi nawapenda sana. Kwa masikitiko makubwa napenda kusema siku ya kesho ambayo ni leo Ijumaa itakuwa tarehe ya mwisho mimi kuwa pale Wasafi. Kitakuwa kipindi changu cha mwisho kusikika Mashamsham. Napumzika kazi kuepusha mengi yanayoendelea ili kuwe na amani. Napumzika kazi ili kuepusha mengi yanayoendelea ili kuwe na amani. Sasa Romy Jons amekuja na kutia neno hapa kwa Juma Lokole, ambako Romy Jons amemwambia Juma Lokole kwamba wewe subiri uende mahakamani kwanza, alafu akaweka emoji ya kufyonza kweli kweli hapa. Anamwambia Juma Lokole kwamba wewe subiri uende mahakamani kwanza. Tunafahamu Romy Jons ni mtu wa masihara sana, na Zuchu alisema kwamba awamu hii kuna mbwa atampeleka mahakamani. Watu wakaanza kusema Zuchu anatukana mashemeji. Sasa hapa Romy Jons anamwambia Juma Lokole kwamba asiondoke kwanza kwenye radio mpaka atakapopelekwa mahakamani kwanza. Rose Ndauka akaja akasema huna akili wewe warai. Akasema kwamba bora hata apunguze mdomo maana hatujui ni jinsia gani. Nana Dolis akaja akasema kwamba kitakukuta kitu wewe, shauri yako. Akasema kwamba Romy Jons Msara anataka kumwachia Babu Idi peke yake. Akasema pia kwamba wewe ndo unashindilia kabisa. Huyu akaja akasema kwamba hapa watu wamecheka kweli kweli, kwa sababu kwamba kwangu mimi Romy Jons ndo kiboko ya comment na sio Cox dawa yao. Bro anajua sana huyo. Huyu akasema pia kwamba yani Romy bwana, kwa sababu kwamba hana kosa lolote, it's unfair to him. Kwa sababu kwamba I think wewe ndo only one that is really pale Wasafi. Hongera sana Romy Jons. Huyu akaja akasema kwamba atakaa jela gani? Maana hatujui jinsia yake ni mwanamke au mwanaume. Akasema pia kwamba anasemaje, tunajua nyote fungu la kukosa. Kwa sababu kwamba Romy Jons hivi ujue wewe huna akili mwanangu. Huyu akaja akasema nimelia sana kwa sababu kwamba mimi huwa simuelewi kabisa huyu jamaa. Kwa sababu kwamba haki asubiri kwenda mahakamani ndo aache kazi. Huyu akaja akasema pia kwamba kiki hiyo ndugu, usiamini sana redio wa familia hiyo. Akasema pia kwamba hiki kimtu bwana kinakuaga na kiburi sana. Akasema kwamba Juma ameponzwa na kamdomo. Huyu akaja akasema pia kwamba amalize matatizo yake kwanza. Kwa sababu kwamba rafu siku hizi bwana, mbona kama umechachuka sana Romy Jons. Unaongea siku hizi, anasema kwamba unaongea sana siku hizi. Anasema kwamba nyie wenzangu au mnamuonaje huyu kijana? Akasema kwamba lakini wewe Juma Lokole unamuelewaga. Anasema kwamba tuanzie kwanza hapo Romy Jons. Huyu akaja akasema mimi Zuchu sio shabiki wako, ila kwa hili na kuunga mkono. Haiwezekani story ukawa na kwamba haiwezekani story ukawa ni wewe kila siku. Kama umekubali kuchezewa ni wewe, kama umekubali maumivu ni wewe. Sasa kwa nini uwe topic kila siku? Ukweli wakupumzishe. Huyu akaja akasema pia kwamba kiukweli Juma Lokole anakera mno. Mbona kwenye kipindi wapo watatu, lakini wenzie muda wa kumfanyia Zuchu maada kwenye kipindi hawana. Anasema ni yeye tu muda wote, hovyo kabisa, kwende zake huko. Akasema pia kwamba she is selling, ndo maana ana ongelewa.
Angekuwa anajua marketing strategy ndo hizi sasa. Unadhani nani atakuzungumzia kwamba unadhani nani atazungumziwa ili wauze story? Anasema kwamba kumwongea Zuchu hiyo ni kazi yao. Anasema kwamba yani hata ungekuwa wewe ndo msanii na story yako inauza lazima wapite nayo. Yakasema pia kwamba huyo Zuchu akajifanya kwamba huyo Zuchu kujifanya asali yeye nani kujifanya asali yeye nani asisemwe akwende huko. Anasema kwamba kutwa kutuimbia vinyimbo vya michambo. Anasema kisa anatembea na Diamond Platnumz, kwani wewe ndo eti una utupu wa dhahabu. Anasema kwamba hebu kwanza Diamond Platnumz muache apumue. Anasema kwamba maana anamaliza oksijeni. Yakasema pia kwamba popote pale mwanamke anaingia, kwamba popote pale mwanamke anaingilia ujue lazima patokee utata. Juma Lokole kashakula kwamba Juma Lokole kashakula kalamu. Yakasema kwamba Zuchu acha unafiki bwana. Anasema kwamba alialikwa kwenye kipindi akaenda na akatamba na kusema mwambieni bosi wenu anioe na kijora chake. Leo anatafuta sababu akwende huko. Kabla ya mashamshamu Juma Lokole alikuwepo na atakuwepo tena ukuta na atapata hela zaidi. Hebu ng'oo, njoo huku akajifunza usafi kwanza. Anasema kwamba una hela lakini ni mchafu, mwenzio kakuzidi usafi. Anasema Zuchu go bwana, usitutishe. Yakasema pia kwamba kweli mapenzi yana nguvu. Anasema kwamba Juma Lokole mtafukuzwa kazi muda si mrefu. Kwanza kwamba haiwi Diamond Platnumz anatukanwa kila siku na kina Mwijaku na wala hajawahi kupatiliza eti Zuchu who is Zuchu.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.